Yuko vizuri sana. Sema tu ni kitu kimoja. Hebu mshike kwanza hapa sasa hivi. Mapigo ya moyo yanaendaje? Ndio shida yake iko hapo tu, ila anajiamini sana.
Mapigo subira, mapigo ya mbio yanaenda moyo.
Kila kitu kinaenda sawa.
Sikiliza nikwambie, sio kwamba unamuelewa kijana wako. Mr. Kasongo mwenyewe kwa babake ndo anatisha ile mbaya.
Acha basi bwana. Hiyo inatosha hiyo.
Basi waulize hawa.
Ataenda wewe tuliza, tuliza, tuliza temper.
Tayari.
Mimi naelewa hapa mapigo ya moyo hayaendi.
Luka luka kabisa, luka kabisa.
I say mi
Eh. Kwenye jina jamaa anacheka, sijui hata kunitajia jina gani.
nimecheka kwanza kwa I say Side kama Side hapa.
Side kama Side.
Chimwaga. Mimi sihitaji mtu akae nyumbani baada ya kujishughuli. Unaona kama mimi hapa.
Eh.
Hiki sio kipaji changu. Ila nimeamua kujiongeza nikasema acha nipambane na maisha yangu. Kwa unaona kama Diamond sasa hivi.
Mm.
Watu wana maisha mazuri. Uwezo wake wa kiuchumi hata sasa hivi tukizungumza ni mkubwa sana.
Ni mkubwa.
Na kijana mdogo tu.
Unajua tunasemaje?
Eh.
Mimi namwambia tu tajiri akinikosa kwenye hii ngoma yake hapa ajue nimeingia Big Smile.
Tunaendelea mtaa kwa mtaa na mtaa unazungumza kuhusiana na Big Smile, tabasamu fulani hivi la kitofauti, na nimekutana na bro hapa. Mambo vipi?
I say poa kabisa bro. Kwema.
Kama kawaida.
Kama kawaida I say.
Bro, unawashauri nini watu ambao wana vipaji vya kuchekesha na wako nyumbani na Big Smile ndo hii inaanza?
Okay, I say mimi kwa upande wangu kama jinsi inaitwa nini?
Ndio.
Big Smile.
Big Smile, yeah.
Na ndio maana natakiwa ni fly. Hata ninapoongea hapa lazima nijiamini.
Eh. Ndio.
Ukijiamini kwa jambo lolote lile, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Mm. Ndio, ndio.
Sasa kwa upande wa watu ambao labda wako nyumbani na wana vipaji, mimi kwa upande wangu nashauri yani wajitokeze.
Mm. Mm. Mm.
Yani kwa mfano kama nyie sasa hivi mko mtaani, kwa sisi ambao tayari tumeshaona na nyie mnajishughulisha na hichi kitu, kuwatafuta watu ambao wanahitaji hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Yani mimi nashauri tu ni kwamba wajitokeze, waje wachukue fomu.
Sawa. Sawa.
Mimi najua kuna sema kuchukua fomu. Yes.
Forms zinapatikana, zinapatikana pale kwa Naseti na Tanga Fresh kwa Amashi.
Yes. Na yes. Yeah, mimi naamini kama alivyosema. Kwa hiyo ina maana kwa wale ambao mko nyumbani, mimi nashauri mjitokeze. Mimi naamini kila kitu kinawezekana.
Mm.
Ukija kuchukua fomu, katumia kipaji chako. So unaona kama Diamond sasa hivi watu wana maisha mazuri.
Mm.
Yaani ukiangalia hata level yake ya elimu kwanza.
Mm.
Yaani ni iko wastani, lakini uwezo wake wa kiuchumi hata sasa hivi tukizungumza ni mkubwa sana.
Ni mkubwa.
Na kijana mdogo tu.
Mm.
Yaani hata kodi yake anayoilipa unaweza jua kweli kuna watu wanapambana.
Ni vipaji.
Katumia kipaji chake. Kwa hiyo hata wewe kijana ambaye uko nyumbani, I say changamka. Mimi sihitaji mtu akae nyumbani baada ya kujishughulisha. Unaona kama mimi hapa.
Eh.
Hiki sio kipaji changu. Ila nimeamua kujiongeza nikasema acha nipambane na maisha yangu.
Eh.
Sina kipaji cha kuimba wala cha kufanyaje, lakini nikasema acha nifanye kazi. Unaona hii kitu hii?
Mm.
Hii hapa.
Eh.
Hii ni kwa ajili ya kuku. Nimeona nijishughulishe. Hii inaitwa Broiler Boost, kampuni ya Star Animal Feed.
Eh.
Yaani wewe kama unafuga kuku afu unahangaika, kampuni ya Star Animal Feed ipo kwa ajili yako.
Eh. Ipo.
Kwa hiyo hata wenye vipaji, yani jitahidi.
Mm. Mm.
Tumia kipaji chako, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Na kipaji ni ajira eti.
Kabisa.
Ah.
Unajiajiri mwenyewe, tofauti na sisi ambao tunazunguka tumeajiriwa.
Mm. Mm.
Mtu ambaye ameajiriwa na yule ambaye yani amejiajiri mwenyewe, kuna utofauti mkubwa.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nashauri vijana ambao wako nyumbani, hata kama ni mzazi, unajua kijana wako ana kipaji na so lazima amefeli shule tu.
Mm.
Hata hao ambao wanasoma, anaweza akajiendeleza, huwezi jua.
Mm.
Anaweza akasoma lakini mwisho wa siku akahangaika ajira, lakini kwa kipaji chake tu peke yake akawa kiinua mgongo chako.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana tu bless kwa kututajia jina lako kaka.
I say mi
Eh. Kwenye jina jamaa anacheka, sijui hata kunitajia jina gani.
nimecheka kwanza kwa sababu wewe mwenyewe unaona Big Smile.
Eh.
Kwa hiyo nisipofurahi hata jina langu sitataja kwa weledi zaidi.
Eh. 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 Umefurahi, tupe jina kaka. Tu bless.
I say Side kama Side hapa.
Side kama Side.
Chimwaga. Chimwaga huyu hapa.
He, Side, oya ase kuna Side na Kimwaga hapa.
Unamwona huyu hapa? Hapa Side, hapa Chimwaga.
Unajua tunasemaje?
Eh.
Mimi namwambia tu tajiri akinikosa kwenye hii ngoma yake hapa ajue nimeingia Big Smile.
Umeona vipaji hivyo jamangu? Kila kitu kinawezekana.
Basi mimi nikushukuru sana Side kama Side.
Asante sana bro, I say.
Kama kawaida bwana. Shukrani sana.
Basi na mimi niwatakie kazi njema. Mimi naamini vijana watapatikana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Wale ambao wako serious, si tupo, tutawaforce na watakuja.
Ndio, ndio, ndio. Basi wewe usisahau kutembelea kwenye kurasa zetu za kijamii kama TikTok ni Big Smile na YouTube pale pia Big Smile, vitu kama hivyo. Kienda Facebook pia kuna Big Smile. Kwa hiyo cha kufanya wewe kachukue fomu. Fomu zinapatikana sehemu mbili tu Korogwe mzima. Kwa Naset Maila pale Traveler, alafu unaenda Tanga Fresh pale kwa Mashi Bumaco Insurance pale. Ukifika pale unapata fomu yako, chukua fomu. Njoo shindane na wenye vipaji wenzio, inawezekana ukapata pesa au ukapata ajira.
Shukrani sana.